Niwaulize kabisa kabisa, yaani mahali hapa ati kuna jamaa anasema mahali hapa tusijenge manyumba, iendelee kuwa mahali ya kutupa takataka. Ati mahali hapa tusijenge hizi manyumba, ati hawa vijana wote wamefanya kazi. Vijana hoye! Wale majamaa wote wale vijana hapa zaidi ya 2,000 ati watoke hapa kwa sababu kuna mshenzi anasema atasimamisha affordable housing. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize my friends, mimi nataka niwaulize wale ambao wanashindana na sisi, ati watasimamisha affordable housing, ati watasimamisha SHA, ati watasimamisha transformation ya elimu, ati watasimamisha transformation ya kilimo. Watafanya hiyo yote kwa nchi gani? Watafanya hiyo kwa nchi ya nani? Tutakubali mtu ambaye hana ajenda? Mimi nataka niwaambie wale marafiki zetu, my friends, kwa sababu nyinyi ni Wakenya wenzetu, kama mnataka tushindane mambo ya uongozi ama siasa, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni ajenda, wacha pang'ang'a, wacha mambo ya hekaya ya Abunuwasi. Hamuwezi kusimamisha housing, hamuwezi kusimamisha SHA, hamuwezi kusimamisha transformation ya kilimo, hamuwezi kusimamisha nchi yetu. Ama namna gani jameni? Mombasa mnasemaje? Mnasema twende mbele? Sasa niwaulize wale majamaa, ati ajenda yao ni kuja kusimamisha housing, ati vijana hawa warudi waende wakae kwa mabanda, ati hapa irudi mahali ya kuweka takataka, ati watasimamisha ati vijana wetu, ati wa Kenya. Sasa Mombasa hii wananchi 818,000 tayari wamejisajili ama kujiandikisha kwa SHA. Saa hizi wakienda hospitali, serikali ya Kenya inawalipia, ati watasimamisha. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Mombasa, wale majamaa hawana ajenda, mambo ya housing hawajui, mambo ya kujenga barabara hawana habari, mambo ya port hawana ajenda, mambo ya maji hawana maoni, mambo yale mengine yote hawajielewi, hata akili hawana. Sasa nawauliza nyinyi, mtu hana ajenda, hana mpango, hana taratibu yoyote, hajui vile barabara inajengwa, hajui.